Hey, what's up everybody? So one and only boy Omi Freeze all the way from FREEZY TV. Leo bana nawaletea breakdown nzima ya ndoa ya Azizi Ki, mchezaji wa Yanga, na mrembo Hamissa Mobetto. Wawili hawa walijenga ukaribu ambao uliwashtua watu wengi, huku wengi wao wakiamini kuwa ni kiki ya biashara au brandi fulani. Kumbe wala, watu wapo serious bana. Mwezi huu wa Februari, mwezi wa mahaba, Hamisa na Azizi Ki wameukaribisha na bata zito, bata la mahaba. Wameenda vacation huko Dubai, wamejet ski, wamecheza na maji kama unavyoona kwenye video. Na baada ya kurudi basi wameweka wazi kuwa ndoa ndo kitu ambacho kinafuata. Na ratiba tayari imeshatoka, ratiba imeanikwa wazi. Mwezi huu Februari utakuwa busy sana, maana tumetoka kwa Jux, tunaenda kwa Hamisa na Azizi Ki, kazi ipo. Tukumbuke siku chache zilizopita Jux naye alifunga ndoa na mwigizaji kutoka Nigeria Priscilla Ojo. Na wao walitumia hashtag yao ya JP 2025. Na kina Hamisa bana wamekuja na yao ya Hamisa Ki 2025. Yani Hamisa na Azizi Ki. Basi wengi kama mnavyojua walizani ndoa inayofuatia ni ya Simba la Masimba na Zuchu, lakini wapi, ni ya Hamissa Mobetto na Azizi Ki. Na za chini kabisa za ndani inaongeleka kuwa mahari ambayo Azizi Ki ametakiwa kutoa ni milioni 30, ila Azizi Ki mwenyewe ameomba heri, tuseme ameomba kutoa nusu na kulipa kidogo kidogo wakati wapo pamoja na mpenzi wake Hamissa Mobetto. Basi ratiba ya ndoa ya Hamisa na Azizi Ki imetoka na ni kama ifuatavyo. Tarehe 15 Februari, yani mwezi huu wa pili, itakuwa ni siku ya mahari. Tarehe 16 itakuwa ni siku ya nika, yani ndo siku yenyewe ya shughuli hiyo ya ndoa na kukabidhiwa na kila kitu. Tarehe 19 Februari itakuwa ni siku ya celebration, yani siku ya kufurahia muungano huo kati ya Azizi Ki na Hamissa Mobetto. Kama mnavyojua walimwengu kwa fitna wakadai kuwa oh, Azizi Ki ana watoto tayari na ana mke huko kwao Burkina Faso. Sikia mama Hamisa alivyojibu, mama huyo alivyojibu kwa busara kufuatia madai hayo. Msikize kwa makini mama Hamisa.
Sasa Hamisa mwenyewe si amezaa na watoto wawili mwanangu. Hata naye ana watoto wake wote na alishatutambulisha watoto wake wote. Kwa hiyo hatuna shida. Familia sisi familia yetu ni ya upendo sana. Watoto ni riziki. Kwa hiyo kama ana watoto ina maana familia tumeongezeka.